Ladies and gentlemen, Rigathi Gachagua, former deputy president, amezindua chama yake hivi leo. Then into this video, I want us to look what is going to happen after that party. Party yake inaitwa DCP. Hashtag ameweka Skiza Wakenya. Kuna kaalama hapo unaiona. Ladies and gentlemen, according to me, vile najua politics ya Kenya, hiyo chama ya Rigathi Gachagua imesa swap UDA in Mount Kenya. Bila kupoteza wakati, kiongozi yoyote ambaye anataka kurudia hiyo kiti yake lazima ajiuzulu kwa UDA aingie kwa hii chama ya Gachagua, or else he or she will be swapped. Remember, in 2022 general election, UDA swapped Jubilee in Mount Kenya, whereby members of parliament who insist with Uhuru Kenyatta and vie using that ticket, they failed. Mmoja wao ni James Nyoro ambaye alikuwa anataka kurudia governor wa Kiambu, ikashindikana, ikachukuliwa na Kimani Wamatangi wa UDA. The same same thing ilionekana kule Nakuru, whereby Lee Kinyanjui alikuwa ana perform kuliko Susan Kihika, lakini being that UDA ili swap Jubilee, angeweza kushinda na alishindwa. This thing is just going to repeat itself, whereby kiongozi yoyote ambaye amesimama na UDA Mount Kenya, hiyo ni ushago direct. Number 2, leaders from Mount Kenya lazima sasa wapee Rigathi Gachagua heshima yake. Kwa sababu gani? Kuna wale MPs kutoka Mount Kenya who vote yes to impeach Rigathi Gachagua watajikuta mahali pabaya. By the time walikuwa na impeach Rigathi Gachagua, kuna peremende walikuwa wamepesa pewa already, ambayo walikubali kukula hiyo peremende. Kuna wale wachache hawakukubali, mmoja wao ni Ndindi Nyoro, walikataa kukula peremende ya William Ruto wakati ile. Hata mwaka moja haijapita, lakini saa hii wanalia kwamba UDA ime lose ground in Mount Kenya. So kama wewe ni governor, senator, women rep, member of parliament, member of county assembly, MCA, ulisupport ili Rigathi Gachagua akuwe impeach, then kicheko ya mwisho inakuanga utamu kuliko ya kwanza. Ile ya kwanza ilikuwa kicheko, hadi nikasikia William Ruto akiwatetea akiwa interview, akasema kwamba William Ruto, I mean, Rigathi Gachagua hakuwa anajua kwamba members of parliament from Mount Kenya are politicians. So Ruto defend his members from Mount Kenya kwamba they are politicians. So Rigathi Gachagua must know. So Rigathi Gachagua pia ame revenge na akaambia members of parliament from Mount Kenya kwamba hata yeye ni mwanasiasa. Waliswap Rigathi Gachagua kutoka kwa position yake ambaye alikuwa anakula mshahara kila mwezi, alikuwa na mamlaka, alikuwa na security ya kutosha na alikuwa na orders. Members of parliament from Central Kenya pia walichangia ili aende nyumbani. So Rigathi Gachagua pia saa hizi amewashikaniza na anachangia pakubwa sasa kuenda nyumbani ama walambe. Mtu yoyote mwenye hata lamba Rigathi Gachagua saa hizi, kuanzia saa hizi Mount Kenya, atajikuta mahali pabaya. That is how politics work. Just because of time, vitu do change very fast, and Mount Kenya politics has now changed. I want to also strongly believe that it is now obvious that Rigathi Gachagua is the key maker, is the king maker in Mount Kenya. Uliona wakina Cate Waruguru, Cleophas Malala, they just repeat, yeye ndio deputy chama leader. That tells you that not only Mount Kenya, but Rigathi Gachagua has put his party To be a national party whereby he combine many tribes across Kenya. It is not, no, it is not only for Mount Kenya. I heard Kisumu people are also there, Machakos nikasikia, nikasikia Busia, nikasikia Narok, nikasikia Nairobi, nikasikia Uasin Gishu, nilisikia counties kadhaa ambaye wamejiunga na kutengeneza hiyo chama. So I finally say that MP yoyote mwenye anataka kukuwa MP tena Mount Kenya, it is high time ajiuzulu before 2026 ili ajiunge na Rigathi Gachagua. Before Rigathi Gachagua I endorse any candidate from that region, they should resign first kama wanaelewa siasa ya Kenya. That is how I'm seeing it. Ladies and gentlemen, let me also know your opinion in the comment section over Rigathi Gachagua vile alitoa chama yake. What will be next for leaders of Mount Kenya? Thank you very much for watching me.